Mfumo mpya ambao tayari ulishazoeleka.
Ratiba imebana sana, iko tight sana.
Tunaenda kuipeleka ligi yetu kwenye hali gani?
Tuwape nafasi, pengine hawa watu wame structure hivi wanakuja kuanza kazi.
Watu wengi wakiwa wanasubiri michezo ya ufunguzi ya ngao ya hisani hapa Tanzania ikichezwa na timu nne, lakini mambo yamekuwa ni tofauti. Sasa ni timu mbili tu ambazo zitaenda kuchuana kwenye ufunguzi wa mchezo huo kuelekea ligi kuu ya Tanzania bara. Ni timu zipi na kwa nini imekuwa ni timu mbili na si timu nne kama tulivyozoea mchezo huo kuchezwa na timu nne na kupata mshindi mmoja? Endelea kusalia nasi hapa hapa ndani ya FGA TV, na hii ni Sport Recap ya FGA TV, na hapa ni kitaifa zaidi. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Kiepo Benedicto yuko hapa kama kawaida kukupa wewe uchambuzi kiundani zaidi. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, na kama nilivyokujuza kwamba tutaenda kuangazia mfumo mpya ambao tayari ulishazoeleka lakini ukaja kubadilika baada ya TFF kuona kuna haja ya kucheza ngao ya hisani timu nne, lakini tumeenda misimu kadhaa zimecheza timu nne, lakini tena sasa hivi ni timu mbili tu ambazo zitacheza ngao hiyo ya hisani, na timu hizo ni Simba na Yanga, kwani msimu uliopita Yanga ndo alifanikiwa kuchukua makombe yote ligi kuu pamoja na FA. Kwa sababu hali hiyo basi mshindi wa pili anaenda kukutana na Yanga kwenye ngao ya jamii. Na tukumbuke msimu uliopita Simba ndo aliyofanikiwa kumaliza katika nafasi ya pili. Na hii inatudhihirishia na hii inatupelekea kuongelea kwamba ngao ya jamii sasa rasmi ni Simba na Yanga na sio tena Azam, Singida Black Stars ambao walikuwa wakicheza ngao hiyo, basi wamepotea. Tunaweza kusema Kiepo ligi inaenda kuanza na lawama kutokana na aina ya hizi timu mbili, usajili wao na kwa nini zimekuwa timu mbili pia.
Yeah, actually ni kitu ambacho nilikitegemea pia. Unajua huu mfumo wa kucheza ngao ya jamii, sijui kwa nini walikuja na idea ya game nne. Nadhani ilikuwa ni kwa sababu ya biashara walijaribu kufanya hivyo. Lakini ukiangalia pia kwa mwaka huu kwa nini wamejaribu kufanya hivi, ratiba imebana sana, iko tight sana. Sisi ligi tunaanza Septemba, wenzetu Agasti, mataifa mengi ligi imeshaanza.
Zishaanza.
Na sisi timu zetu mara nyingi licha kwamba tuna timu chache 16 kwenye ligi, huwa tunateseka sana, pengine tunakuwa hadi wa mwisho kwenye kumaliza.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi naamini katika namna moja au nyingine, kwa jinsi hali ilivyo, uamuzi wa kurejesha timu zile mbili umekuwa wa msingi sana. Lakini pia uamuzi huu pia una mvuto ndani yake, kwa sababu ya ukiondoa kigezo cha timu nne za juu kucheza ngao ya jamii, of course kulikuwa kuna ushindani huko, lakini kulikuwa na test ile ya competition inapotea, kwa sababu watu wanakwenda kucheza ngao ya jamii wakiwa wameshacheza mechi ya finali, wakiwa wameshacheza mechi nyingine, kwa hata ile fighting inakuwa imepungua, energy pia imekuwa imepungua. Lakini kama hivi tunafahamu mechi ya kwanza ya dabi itakuwa ni ufunguzi wa ngao ya jamii, basi kila mtu mentally atajiandaa vizuri ili kuhakikisha kwamba anakwenda kucheza katika mchezo huo. So uamuzi huu kwangu umekuwa mzuri sana. Hata mataifa mengi pia walijaribu pia huo mtindo wa timu nne nao ukawashinda, wakarudi katika mtindo wa timu mbili.
Timu mbili.
Kwa tumeona hata Uingereza na timu mbili, mataifa mengi sana wana timu mbili ambao wanacheza Community Shield kwa maana ya mechi ya ufunguzi. So niwapongeze waliofikiria hii, wamerudisha mvuto ule wa ngao ya jamii na maana halisi ya mchezo wa ngao ya jamii. Yeah.
Ukiangalia ngao ya jamii kipindi ratiba hii haijavurugika ilikuwa inachezwa tarehe 11 mpaka tarehe 14 tunapata mshindi wa ngao ya jamii. Lakini sasa hivi baada ya kubadilishwa kuwa na timu mbili imeenda hadi tarehe 16 ambayo tarehe ilikuwa ni rasmi kwa ajili ya ligi kuanza. Tunaenda kuipeleka ligi yetu kwenye hali gani? Msimu uliopita tulipambana katika ligi yetu imalizike mapema, lakini ilishindikana kutokana na mwingiliano na misukosuko iliyokuwepo kwenye mechi za mwisho. Lakini sasa hivi pia tunaenda kupeleka mbele. Viongozi wa mpira waliangalia kwa jicho gani au wamekosea wapi katika kupanga ratiba ya ligi kuu? Ukiangalia tunachelewa sana kuanza kama ulivyosema.
Yeah, of course hamna mahali ambapo wamekosea. Actually mimi ninaamini hiki ambacho wamekifanya kipo kwenye ratiba na maamuzi ambayo yamekuwa sahihi. Unajua tunategemea msimu huu kidogo mambo ya tofauti, kwa sababu cha kwanza tumepata Structure mpya ya uongozi kwa maana ya rais pamoja na kamati.
Yeah.
Watu watasema umesema structure mpya wakati Wallace Karia amerudi tena.
Kwani ugomvi sio kitu cha ajabu,
Unajua mtu anaweza akasema unasema structure mpya wakati Wallace Karia amerudi tena.
ni mpya.
Yeah, of course amekuja katika wakati mpya na nilimsikia miongoni mwa kauli zake akasema kwamba msimu huu kwenye ligi yenu mimi sihusiki kabisa.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo msinihusishe na mambo yenu ya ligi. Kwa dalili nyingine yote unaweza kuhisi kama kutakuwa na bodi ya ligi ambayo itakuwa huru, ambayo itakuwa haingiliwi.
Mm.
Kwa hiyo utakuwa ni msimu ambao una mambo mapya mazuri, mambo ambayo yatakuwa pia yanavutia. Kwa hiyo tuwape nafasi, pengine hawa watu wame structure hivi wanakuja kuanza kazi katika wakati mpya, pengine kuna vitu ambavyo wanajaribu kuvisort kwa ambavyo vilitokea huko nyuma. Kwa kuna wakati hata pia watu walikuwa wanajiuliza kwa nini Simba na Yanga hawachezi mechi saa 8 mchana. Kwa nini hao wengine wanacheza saa 8 mchana?
Mm.
Sio mtu anakuwa na maswali kama haya.
Mm.
Kibiashara mtu anaweza akasema Simba na Yanga hawastahili kucheza saa 8 mchana.
Mm.
Lakini kwenye nchi za wenzetu Manchester anacheza saa 8 mchana.
Ni kawaida. Mm.
Wanacheza hizo mechi za mchana, mechi za muda wote wanapangiwa wanacheza.
Mm.
Sisi tuseme kwamba biashara ya Azam TV ndio ambayo inakwamisha ratiba. Maana yake leo hii tutashindwa kupanga kuweka ratiba kwa sababu ya mazingira kama tunakwenda wapi.
Mm.
Mpira wetu tunapaswa kupiga hatua. Leo tunazungumza katika minajili kuna mechi zingine zinachezwa usiku, si ndio?
Mm.
Yeah, kuna wakati itafika mechi itachezwa saa 4 usiku.
Yeah.
Leo tuna mechi tunacheza saa ngapi? Tunacheza saa 1, saa 2 usiku, sio umeelewa?
Saa 2 za Taifa Stars. Yeah.
Lakini wakati itafika tutacheza mechi saa 4 usiku. Sio utamaduni wetu, lakini mambo yatavyoenda utakuwa ni utamaduni wetu. Yeah.
Sawa. Simba na Yanga wanaenda kukutana kwa mara nyingine tena. Kipi cha kuwaambia?
Kitu cha kuambia. Of course itakuwa mechi nzuri, mechi ambayo Fadlu Davids anakwenda kucheza na Yanga kwa mara ya tatu na mara zote mbili amepoteza.
Amepoteza, yeah.
Two side kwake kwa sababu anakuwa amecheza na Yanga ambayo iko tayari ipo kwenye ubora mkubwa sana. Yanga wamefanya maboresho kikosi chao na Simba pia wamefanya maboresho makubwa.
Mm. Yes.
Actually kiu ya mashabiki wa Simba ni kuona wanaweza kushinda na kuifunga Yanga katika mchezo.
Yeah. Mm.
Biashara kubwa sio kushinda ngao. Yaani hata kama ingekuwa inawezekana Simba washinde tu afunga wachukue Yanga, pengine mashabiki wa Yanga ama mashabiki wa Simba wangetaka situation itokee.
Mm. Wasinge, yeah. Mm.
So actually tutakwenda kushuhudia mechi moja nzuri. Kwa tusubirie mechi itakuwa nzuri, haina haja ya kupeana lawama. Ndio kwanza mechi ya ufunguzi ya ligi.
We, kwa hizi timu mbili, yani kuepuke lawama.
Yeah. Lawama za nini? Si kawaida tu ndo mpira.
Kawaida, eh? Sawa bwana.
Yeah.
Kiepo amewapa tahadhari mashabiki wa Yanga kwamba msijipe 100% zote kwa sababu mpira unabadilika na unadunda. Mashabiki wa Simba na nyie msiende na matokeo uwanjani kwa sababu mpira ni kitu ambacho kinadunda kama nilivyoongea hapo mwanzo, lakini ni moja ya mechi ambayo tunaisubiri kwa mna, tutakuwa na muda mrefu wa kuiongelea kwa sababu mpaka tarehe 16 hapa kuna kipindi karefu kidogo. Tunatamatisha hivyo kwa taarifa za hapa ndani ni kitaifa. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Kiepo Benedict alikuwa hapa kwa ajili ya kukupa wewe uchambuzi kiundani zaidi.